Asifiwe sana. Msikilizaji na mtazamaji wa TV ya Sibuka, na kusalimu tena katika jina la Yesu. Ninayo furaha kwamba tena tunaonana katika kipindi hiki cha habari njema cha siku ya leo Ijumaa, katika mfululizo wa kujifunza neno la Mungu. Nina ujumbe wa muhimu kwako, na ujumbe huu unazungumza juu ya hatari ya kutokuwa na maarifa ya kimungu. Hatari ya kutokuwa na maarifa ya kimungu. Kitabu kile cha Hosea sura ya 4, kitabu cha Hosea sura ya 4 na mstari wa 6. Kitabu cha Hosea sura ya 4 na mstari wa 6. Kuna maneno hapa ambayo mtumishi wa Mungu Hosea aliandika kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu. Maneno haya yanasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nakukataa wewe usiwe kuhani wangu kwangu mimi. Kwa kuwa wewe umeisahau sheria ya Mungu wako, nami tasahau watoto wako. Tarudia tena. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Taka tuombe sasa. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu ya ajabu, umetupa tena siku nyingine ya Ijumaa na umenipa nafasi ya kusimama mbele ya watu wako hawa ambao wananisikiliza na ambao wananitazama katika TV hii ya Sibuka. Nashukuru Mungu kunipa kibali hiki cha kusimama mbele yao. Naomba Roho Mtakatifu uyavuvie maneno haya yakawe na uhai, yakawe na uzima, yakalete mabadiliko kwa watu wasikiao na yakalete uponyaji kwao, katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kama nilivyotangulia kusema, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa TV yetu nzuri ya Sibuka, leo tunataka kuangalia maneno haya ambayo Mungu amesema hapa juu ya watu kuangamia. Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hasemi wanaangamia kwa sababu shetani yupo, lakini anasema kwa sababu tu wamekosa maarifa. Na nilipokuwa napitia maandiko haya nikajua kwamba kuna aina tatu za maarifa. Kuna aina tatu za maarifa. Kuna maarifa yanaitwa maarifa ya kibinadamu au maarifa yanayotokana na milango mitano ya fahamu, ambayo mtu anakaa darasani anajifunza kuanzia chekechea, halafu anaenda shule ya msingi, halafu anaenda sekondari, halafu anaenda high school, halafu anaenda elimu ya juu, halafu anakuwa na maarifa ambayo amejifunza kutoka darasani au maarifa ya kibinadamu. Lakini kuna maarifa ya aina ya pili, maarifa yanayotokana na nguvu za giza. Mtu mwingine hajaenda darasani, hajasoma, lakini ana utaalamu wa nguvu za giza, anafanya mambo katika ulimwengu wa roho ya kushangaza.
Lakini kuna maarifa ya aina ya tatu ambayo Mungu anayazungumza hapa, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Labda nikupe picha tu ya muhimu ya kwanza kabla sijapitia kwenye hili somo na hasa kuangalia maarifa ya Mungu. Hata maarifa tu ya kawaida ambayo wanadamu wanajifunza. Kuna watu wengine wanapata matatizo, wanapata shida, wanaingia kwenye magonjwa, na magonjwa mengine wala sio shetani. Sio shetani. Lakini ni kwa sababu tu mtu ameshindwa kujua kanuni za afya. Ameshindwa kujua kanuni za afya, kwa hiyo anapata ugonjwa unalipuka. Kwa hata akikemea hapo hakuna pepo, isipokuwa amekosa tu kanuni za afya, ameshindwa kujua kanuni za afya. Kwa hiyo anaingia kwenye tatizo, anaangamia, au familia yake inaangamia, au yeye mwenyewe anaangamia. Kwa hiyo tunaweza kuona vitu kama hivyo. Sasa maarifa ya kibinadamu yametutoa mahali fulani, yametufikisha mahali fulani. Watu huko zamani walikuwa hawakai kwenye nyumba, walikuwa wanakaa kwenye mapango, walikuwa wanakaa kwenye mashimo, wengine walikuwa wanakaa kwenye misitu. Lakini tulipopokea maarifa haya ya kibinadamu ya kukaa darasani, leo hii watu wanakaa kwenye nyumba. Kupitia maarifa haya ya kibinadamu tunaona watu zamani walikuwa hawana magari, wanatembea kwa miguu maili nyingi sana, wanatembea kwa miguu. Lakini tulipopokea maarifa haya ya kibinadamu, leo watu wanapanda magari, na sio tu magari, watu wanapanda mpaka ndege sasa. Lakini haya yanatokana na maarifa ambayo watu wamejifunza kukaa darasani. Hii ni aina ya kwanza ya maarifa. Huko zamani kabisa watu walikuwa hawavai nguo hizi tunazoziona, walikuwa wanavaa ngozi. Walikuwa wanavaa ngozi. Naona na wengine walikuwa wanavaa majani, wengine walikuwa wanavaa magamba ya miti, wanavaa magamba ya miti, kwa sababu maarifa yalikuwa bado yalikuwa yako chini au yalikuwa hayapo kabisa. Lakini kupitia kukaa darasani watu wamejifunza. Leo tunavaa nguo, watu wanavaa nguo sasa. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba maarifa ya kibinadamu yamewafikisha watu eneo fulani, wamewatoa kwenye ujinga fulani, yamewapa akili fulani na uelevu fulani wa kufanya mambo. Lakini pia kuna maarifa ya nguvu za giza. Kuna watu ambao wanakwenda kwa wachawi, na wale wachawi hawajasoma, hawajakaa darasani, lakini wamefundishwa na nguvu za giza. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 hapa tunaweza tukaona mfano wa binti mmoja, katika kitabu cha Efeso, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16, Biblia inasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo waguzi akatukuta. Aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri injili ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyo. Akamtoka saa ile ile. Mstari wa 19 anasema, basi bwana zake walipoona kwamba tumaini la faida yao limewapotea, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni, mpaka mbele ya wakuu wa mji. Sikia hapa, huyu ni kijakazi, lakini alikuwa anaagua watu au anatibu watu. Watu waliokuja wanatibiwa, lakini kilichokuwa ndani yake, kilichokuwa kina maarifa, ilikuwa ni pepo. Pepo ndio alikuwa anamfundisha maarifa ya kuagua watu. Kwa hiyo watu wakawa wanaaguliwa kupitia huyu kijakazi, lakini kumbe ana pepo ndani. Sasa maandiko yanasema hapa, Paulo alipokemea yule pepo akamtoka, Biblia inasema hakuagua tena. Maana yake ni kwamba alikuwa anafundishwa na nguvu za shetani. Kwa hiyo yako maarifa ambayo watu wanayapata kutoka kwa shetani, wanapata ufahamu, wanapata ujuzi wa kutoka kwa shetani, na kwa kupitia maarifa hayo Mtu anaweza kuingia ndani ya nyumba ya mtu, mtu amelala bila kufungua milango, ukashangaa mtu yumo ndani. Kupitia maarifa hayo, kuna watu wanaenda kwa waganga, wanajipatia utajiri kupitia maarifa ya nguvu za shetani, sio ya kusoma darasani, lakini wanakaa tu, wanaenda kwa mganga, anapewa masharti, halafu anaanza kupata utajiri, lakini kutokana na maarifa ya nguvu za giza. Sasa kabla sijazungumza juu ya maarifa ya Mungu, nataka nikwambie kwamba haya maarifa ya nguvu za giza hayana faida kwa mwanadamu. Narudia tena, hayatakusaidia maarifa hayo. Hata kama utaona una faida leo, lakini faida hiyo ni ya muda mfupi. Shetani analeta mateso kwako zaidi ya kukupa faida ya kuwa na pesa. Utamshangaa mtu ana pesa lakini amezuiwa kula vyakula fulani. Utashangaa mtu ana pesa lakini kwenye mwili wake kuna vitu fulani ameambiwa asifanye, au asitembee na viatu, au asilale mahali pazuri. Nimeenda mahali fulani, nimemkuta mtu mmoja ni tajiri, ana ng'ombe wengi, ana ng'ombe karibu 1000 na zaidi. Mimi nimeenda kuhubiri injili pale. Sasa nilipofika kuhubiri injili, siku ya kwanza wakati nahubiri injili, alikuja mtoto wa huyo tajiri. Na wakati tuhubiri injili, huyo mtoto kumbe alikuwa na mapepo, kumbe nyumba yote ilikuwa imefungwa na nguvu za shetani. Pepo zikalipuka kwa ule mkutano. Na zilipolipuka zile pepo, tukazikemea, halafu zikatoka. Mtoto yule akawa huru. Kumbe alikuwa amebanwa na kifua. Akaanza kujieleza kwamba mimi na baba yangu na yeye ana matatizo, yuko nyumbani. Tukamwambia mlete baba yako, umeona kitu ambacho Bwana amekutendea leo. Kwa hiyo yule mtoto akarudi nyumbani. Kesho yake tuko kwenye mkutano, tukaona mtu mzima anakuja amevaa shuka. Shuka sio suruali wala sio shati, shuka. Kwenye mkutano mchana mchana, lakini ana shuka tu. Chini yake hana viatu. Tukaongea na yule, tukahubiri injili. Lakini kitu cha ajabu nilichokiona kwa yule mzee, alikuwa jicho moja limetoka, utafikiri kwamba litaka kudondoka jicho. Hili jicho hili, yai la jicho hili limetoka nje kiasi ambacho unadhani kwamba linaweza likadondoka saa yoyote. Sasa sisi wakati tunaendelea kuhubiri, ghafla yule mzee na yeye akalipuka mapepo. Alipolipuka mapepo, tukamwombea, yale mapepo yakamtoka. Yule mzee ndo akasema kwa kweli mimi nimekuwa kwenye vifungo na utajiri wa ng'ombe, lakini utajiri huu umetokana na kwenda kwa waganga wa kienyeji. Na akasema sio tu kwenda kwa waganga, huyo mganga wangu yuko nyumbani na amenipa masharti, lakini sharti la kwanza ameniambia ili kwamba utajiri wa ng'ombe uwe mkubwa, basi lazima nikubali kutoa mwili wangu, sehemu ya viungo vya mwili wangu. Kwa hiyo akaniambia cha kwanza, jicho lako litakuwa linatoka nje, na linapotoka nje, basi kadiri linavyotoka na kufanya maumivu kuwa makali, ndivyo kadiri ng'ombe zitakavyoongezeka. Lakini kitu cha pili utakuwa na kidonda, yani kitatokea tu kidonda ghafla kwenye mguu wako, na kile kidonda hakitapona, na kadiri kitakavyoendelea kuuma na kuongezeka kwa kikubwa, ndivyo ng'ombe zako zinaongezeka. Hebu ona vitu kama hivi. Kwa hiyo yule mzee akakubali masharti hayo. Lakini sharti lingine la ajabu nilisikia, akaambiwa hatakiwi kuvaa suruali, hatakiwi kuvaa shati, wala hatakiwi kuvaa viatu. Afunge tu shuka. Lakini nikashangaa sharti lingine akaambiwa hatakiwi kula chakula mboga zilizoungwa, anatakiwa kula mboga chukuchuku. Akati anaongea mimi nasikia maumivu. Sharti lingine likaambiwa hata hayo maziwa ya hao ng'ombe alionao hatakiwi kunywa. Lakini sharti lingine baya zaidi akaambiwa hatakiwi kujenga nyumba ya bati, akae kwenye nyumba tu, nyumba ya miti Iliyowekwa na udongo juu, furusiti ya udongo na miti juu yake. Basi wakati ananiambia nasikitika, ni tajiri wa ng'ombe. Lakini kingine cha mwisho ambacho nakikumbuka aliniambia yule mtu, aliniambia kwamba aliambiwa hatakiwi kuoga. Kwa hiyo yuko mchafu, ana uchafu wa mwaka mzima au miaka kadhaa hajaoga, lakini ana ng'ombe. Hebu ona hayo masharti aliyopewa na huyo mganga wa kienyeji. Ni kweli kuna amepewa ng'ombe, lakini ukiangalia hana furaha na hizo ng'ombe. Ukimwangalia yeye mwenyewe hali yake na sura yake, afadhali hata ya ng'ombe wana sura nzuri, yeye amechafuka zaidi. Ndugu yangu, waganga wa kienyeji, elimu ya kishetani haina raha kwa mwanadamu, ina mateso tu kwa mtu. Haleluya, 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 haleluya. Kama unanielewa, nataka ulisikilize ninachokizungumza. Unawezekana umekwenda kupokea hiyo elimu ya kishetani, umeenda kupata utajiri wa kishetani, lakini hauna faida kwanza hapa duniani, lakini hauna faida na unakufungia njia ya kwenda mbinguni. Yoyote anayeenda kwa mganga wa kienyeji na kutafuta utajiri au kutafuta afya au kutafuta uzima kwa mganga wa kienyeji, manake anaenda kwa shetani 100%. Anayefanya kazi katika hali yako ni shetani mwenyewe, ni elimu anayoipata kwa shetani. Huyu mtu hajasoma popote, huyu mtu hajaenda shuleni, huyu mtu hajajifunza maabara, akakaa darasani akajifunza mambo ya maabara na kuwa na vipimo, lakini anakuwa na vipimo vya nguvu za giza yeye mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo maarifa ya kishetani yanawaletea watu mateso. Hebu fikiri mganga, fikiri hata mchawi tu, fikiri tu mchawi anakuja usiku kwenye nyumba ya mtu amelala, anakuja yuko uchi, hana nguo. Unafikiri raha? Mtu watu wamelala, wenzake wamepumzika, yeye anatembea usiku, anakuja hana nguo, anaingia ndani ya nyumba ya watu, na akiingia mle anaambiwa masharti asichukue chochote, ni kumtesa tu yule mtu aliyemo mle ndani, lakini atoke hata ile senti moja, atoka hivyo hivyo. Kwa hiyo maarifa ya nguvu za shetani ni maarifa yanayoleta mateso. Ndugu yangu msikilizaji, nimeona sio huyo tu. Siku moja nilikuwa nafanya mkutano mahali pengine. Wakati nafanya mkutano wa Injili, kukawa na tajiri mmoja kwenye ule mji, ana magari miaka ile, sio miaka ya sasa, ni kama miaka 30 iliyopita. Alikuwa na utajiri wa magari yanaitwa Fiat. Miaka ile magari ya Fiat 7. Ana mahoteli pale kwenye mji. Na wakati mimi nafanya mkutano wa Injili, yule mtu hakuja hata kwenye ule mkutano wa Injili, lakini speaker zilikuwa zinafika kule aliko. Akawa anasikia nazungumzia juu ya kile Mungu anaweza kufanya kwa wanadamu. Na wakati anasikiliza, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule mtu alikuja kwa mwenyeji wangu, akawa anasema nataka kuonana na mhubiri. Na baada ya kutoka kwenye kuoga nikaambiwa kuna mgeni wako hapa nje. Nilipokwenda kwa ndugu akaniambia, nikakuta ni mtu mwenye asili kama ya Kiasia kidogo hivi. Akaniambia mimi nimekuja ninahitaji msaada, lakini sitaki niongee chochote, na sasa hivi nataka, amekuja na gari yake, anasema nataka twendeni nyumbani kwangu. Tukaondoka na yule mchungaji mwenyeji, tukaenda mpaka nyumbani kwake. Sasa yule tajiri akasema, mimi nilipata utajiri huu kwa njia ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini nimepewa masharti ambayo sasa nimefika mahali yamenishinda. Yamenishinda. Kwanza, sharti la kwanza, kila mwaka lazima mtu mmoja aondoke kwenye familia. Mtu mmoja. Kwa hiyo natoa sadaka ya mtu mmoja kila mwaka kufa.
Lakini sasa imefika mahali naambiwa mwaka huu natakiwa mama yako mzazi aondoke. Halafu hicho cha kwanza ambacho kimenifanya mimi nichoke na hiyo hali, na wakaniambia nikivunja masharti nakufa ghafla. Lakini jambo la pili, mimi unaona, akaniingiza kwenye vyumba vyake, nikaingiza kwenye vyumba vina makochi mazuri. Nimeenda kwenye chumba chake kuna kochi, kuna vitanda kikubwa. Akasema mimi nina miaka 7 sijalala kwenye kitanda hiki. Akasema nimepewa masharti kulala kwenye geti ya gari. Kwa hiyo kila siku naweka, kuna mkeka ambao umenuiziwa madawa, huo ndio nalalia. Miaka 7 mpaka nasikia mbavu zinauma. Sasa nimesikia kwamba Mungu anaweza kufanya kitu, nimetaka niwaulize, ni kweli anaweza? Nisije nikaacha masharti haya nikafa. Tukamthibitishia ya kwamba yuko Mungu mwenye uwezo na mamlaka ya ajabu ya kubadilisha mambo. Yuko Mungu. Haleluya! Anaweza kufanya. Na kitu cha ajabu sana, yule ndugu yetu alikubali kumpa Yesu maisha yake. Na alipokubali kumpa Yesu maisha yake, nikamwambia tangu leo ondoka kwenye mkeka, kalale kwenye kitanda na maisha yataendelea. Na maisha yataendelea. Lakini nirudi kwa yule mzee ambaye alikuwa na jicho limetoka. Tulipofanya maombi kwenye ule mji, tulipomfanyia maombi, cha ajabu kabisa, siku hiyo hiyo baada ya pepo yule kumtoka, jicho likarudi sawa sawa. Jicho likarudi. Na kile kidonda baada ya wiki moja tu kikaanza kukauka. Lakini tukaenda tukamkuta yule mganga pale nyumbani, tukakuta yule mzee ana kibanda, utafikiri hata cha kuku ni afadhali. Ndiko anakokaa yeye, ndiko anakoishi yeye. Halafu upande ule yule mganga wa kienyeji kajengewa nyumba ya bati. Maziwa yote anakunywa mganga wa kienyeji. Nyama anapelekewa mganga wa kienyeji. Huyu tajiri anaitwa tajiri, yeye ananywa maziwa, yeye hali nyama, anakula mboga chukuchuku. Tukamwambia kuanzia leo nyumba hii masharti hayapo tena. Tukamwendea yule mganga tukamwambia, nimeenda nikiwa nimekasirika, nikamwambia huyu mganga anatesa huyu mzee. Nikamwambia mganga, hapa sasa anayetawala ni Yesu, na kama uko tayari okoka, au hauko tayari tafuta njia ya kuondoka. Yule mganga alikubali kuokoka siku ile, tukamwombea, akaleta mapembe yake tukayachoma moto. Lakini baada ya kuyachoma moto, baada ya wiki moja mganga akaona hapa kaliki, akaondoka. Lakini nakupa habari njema siku ya leo kwamba yule mzee alianza kuvaa suruali, akavaa shati, akavaa viatu, akajenga nyumba ya bati, akajenga kanisa, akanunua mashine ya kusaga. Watoto wake wawili ni wachungaji sasa hivi, wachungaji, na maisha yanaenda. Nataka niseme kwako kwamba elimu ya kipepo ni elimu inayomletea mtu mateso. Hata kama utaona unapata utajiri katika nguvu za giza, ni muda mfupi mno, lakini mateso yake ni makubwa. Unaweza ukasababisha mateso kwenye familia yako, unaweza ukasababisha mateso kwa watoto wako, unaweza ukashangaa hata watoto wako wakati mwingine wanazaliwa hawaeleweki eleweki wakoje, kumbe ni kwa sababu umefanya maagano na nguvu za shetani. Haleluya, haleluya. Na bahati mbaya sana, watu wengi ambao wanakosa maarifa ya Mungu ambayo nataka niyazungumze hapa, wamejikuta wameangukia huko, kwa sababu maarifa ya nguvu za giza yako juu sana ya maarifa ya kibinadamu ya kawaida. Kwa hiyo mganga wa kienyeji, mchawi, anaweza kumnyanyasa hata mtu ambaye amesoma, akamnyanyasa tu. Umesoma, umeenda chuo kikuu, una degree, una PhD, lakini mchawi anakunyanyasa.
Mganga anakunyanyasa, na mwisho wake unakuta huyu mtu ambaye amesoma anaangukia kwenda kwa waganga na wachawi ili wapate na wao kumsaidia kulinda. Lakini usiku wa leo ninayo habari njema. Yako maarifa ambayo yako juu ya nguvu za wachawi, yako juu ya nguvu za waganga, yako juu ya nguvu za giza. Hata kama una mchawi ametoka wapi, mamlaka tulio nayo na maarifa tulio nayo yana uwezo wa kufanya huyo mchawi afyate mkia. Sema amen. Sema amen. Hii ni habari njema nataka nikupe jioni ya leo, ya kwamba ukipokea maarifa haya utashangaa kwamba hakuna mchawi yoyote atakayekusumbua. Utashangaa hakuna nguvu za giza zozote zitakazokusumbua. Utakwenda popote, utaishi popote na utafanya chochote, na Bwana atafanya kazi pamoja na wewe. Na ndio maana Mungu anasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa anayozungumza hapa sio maarifa yale ya kibinadamu. Sizungumzii maarifa ya nguvu za giza, nazungumzia maarifa ya Mungu. Nataka nikupe picha hapa katika kitabu cha Daniel sura ya kwanza. Katika kitabu cha Daniel sura ya kwanza. Katika kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 17, halafu tutasoma wa 19 na wa 20. Daniel sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia inasema, basi kwa habari ya hao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa. Sikiliza. Basi kwa habari ya hao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Haleluya. Haleluya. Ninarudia tena hapa, usikilize haya. Anasema basi kwa habari hao vijana wanne, hao vijana wanne wanaozungumzwa hapa wanaitwa Shadraki, Meshaki na Abednego na Danieli. Ni watu wanne. Watu hawa walikuwa wanamcha Mungu, watu hawa walikuwa wanampenda Mungu. Sasa Biblia inasema hivi, basi kwa habari ya hao vijana wanne Mungu aliwapa maarifa. Unaona, haya maarifa walioyapokea wa vijana sio yametokana na shuleni wala ya kutoka kwa waganga wa kienyeji. Ni Mungu amewapa hayo maarifa. Sema amen. Natamani jioni ya leo, usiku wa leo, Mungu akupe hayo maarifa. Mungu akupe huo ufahamu. Mungu akupe hiyo elimu. Upokee elimu ya Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Kama unakubali sema amen. Upokee hayo maarifa. Halafu sikiliza kitu cha ajabu sana. Mstari wa 19 unasema hivi. Mstari wa 19. Mstari wa 19 unasema hivi. Unasema hivi. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Na mstari wa 20, katika kila jambo la hekima na ufahamu aliyowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Sijasikia ameni hapo. Walifaa mara ngapi? Mara 10. Yaani ukisha kuwa na elimu hii, wewe unafaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi na wasomi. Pia kelele sema amina tumisha Bwana. Pia kelele sema amina tumisha Bwana. Unafaa mara 10 zaidi. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, na kueleza ukweli kwamba hata kuna mambo ambayo umekuwa unayapitia katika maisha yako ni kwa sababu tu umekosa maarifa ya Mungu. Wakati mwingine umepita kwenye mambo magumu sana, wakati mwingine umeonewa, wakati mwingine umenyanyaswa, wakati mwingine wachawi wamekusumbua, ni kwa sababu hujapata elimu ya Mungu. Ukipokea elimu ya Mungu, wewe utafaa mara 10 ya waganga na wachawi wa mji wako na waganga na wachawi wanaokuzunguka, utakuwa bora zaidi kwao.
Kama unakubali sema amen. Sema tena amen ya kutosha. Nafurahi sana hapa. Kwa nini? Huyu ndugu yetu, huyu mfalme alikuwa kwenye ufalme wake aliwaleta watu wa aina zote. Hiyo ni kawaida ya wafalme wa nchi. Wafalme wa nchi lazima wachukue wataalamu kutoka maeneo mbalimbali, wakae kwa ajili ya kumshauri, wakae kwa ajili ya kumtia moyo, wakae kwa sababu atakuwa na wakati mwingine anataka kitu fulani kujua. Kwa hiyo anakuwa na wataalamu wanaokaa nao. Hii ni kawaida ya wafalme mbalimbali. Kwa hiyo mfalme yeye alichokifanya, yeye alileta watu wa namna zote, alileta waliosoma shule za kawaida, aliwaleta ambao wana ma PhD katika hizo shule za kawaida, katika mambo fulani fulani ya kitaalamu, akawaleta na waganga, hapa maandiko yanatuambia, akawaleta na wachawi ili wamsaidie, hata kama kuna wachawi wengine basi, haleluya, wachawi wake wamsaidie kumlinda na hao wachawi wengine. Lakini kitu kingine cha muhimu hapa alichokiona alichokifanya huyu mtu, akaamua kuwaleta na hawa vijana wanaompenda Mungu, akawaweka pamoja. Biblia inasema katika hawa watu wote aliokuwa wanamzunguka, alipowapima katika maelezo yao, alipowapima katika ufahamu wao, akaona hawa kina Meshaki, Shadraki na Meshaki wanafaa mara 10 zaidi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema wazi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 25. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25, Biblia inasema hivi: kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Sikilize. Hebu ona. Yaani mahali ambako elimu ya mwanadamu imefikia mwisho, kwamba wamesoma wamefikia mwisho, kwamba sasa huyu ndiye amesomea mpaka amemaliza madarasa yote ya kibinadamu. Hapo ndiko Mungu alianzia upumbavu wake, halafu anaenda juu. Unaona? Elimu ya Mungu ndio inaanzia hapo. Mahali ambako ufahamu wa mwanadamu umefikia mwisho, ndiko ufahamu wa Mungu unakoanzia. Nasikia ameni ya watu wachache. Nataka unipungie mkono kama unanielewa. Na ndio maana nataka kusema kwamba ukiwa na elimu na ufahamu na maarifa ya Mungu, wewe unakuwa juu ya elimu zote. Unakuwa juu ya maarifa yote. Nataka ufahamu, na wewe ambaye uko hapo ni mshirika au Mkristo, nataka ufahamu yule unayemwamini kwamba ana elimu na ana uwezo mkubwa zaidi. Sikiliza. Wewe mtaalamu anasomea miaka 7 ng'ombe, anasomea jicho la ng'ombe miaka 7. Jicho la ng'ombe miaka 7. Lakini Mungu alimwambia ng'ombe tokea, akatokea. Huyu anasomea miaka 7, Mungu alisema tutokea. Sema amen. Sema amen. Unasomea mambo ya kilimo, juu ya kilimo, juu ya aina fulani ya mimea, unaisomea kwa miaka mingi, lakini Mungu alisema tu iwe miche, ikawa miche. Kwa hiyo elimu ya mwanadamu ni ndogo sana ukiangalia na elimu ya Mungu mwenyewe. Sasa Mungu huyu wa mbinguni, Biblia inasema anakuja kwako, anakupa elimu hiyo, anakupa maarifa hayo, anakupa nguvu hizo, unakuwa una ufahamu huo. Sema amen. Labda nikupe picha kidogo hapa. Nikupe picha kidogo hapa. Uone kitu cha ajabu sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Ndugu yangu, msikilizaji wangu, Na kutia moyo upokee shauku. Hata kama ulikuwa unatafuta kwenda kwa waganga wa kienyeji, uhairishe. Airisha kwenda huko. Airisha kwenda huko. Na kuambia ya kwamba nakupa kitu hichi kitakachokusaidia maisha yako. Hata kama kuna mtu alikuwa anachezea biashara yako na kusema kwamba hataweza katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama kuna mtu alikuwa anachezea maisha yako, hataweza ukiwa na elimu hii. Hataweza. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Biblia inasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku karibu na mlango wa hekalu uitwayo Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu wanaoingia ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Wakatoka, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Sema amen. Sasa sikiliza sura ya 4 mstari wa 13 unasema hivi. Sura ya 4 mstari wa 13. Sura ya 4 mstari wa 13 unasema hivi. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kuwa walikuwa pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. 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 Hii ni habari ya ajabu sana. Kiwete tangu kuzaliwa ni kiwete. Halafu analetwa kila siku kwenye mlango mzuri wa hekalu. Na lile hekalu lilikuwa ni hekalu kubwa tu, linaingia watu wengi. Na wakati watu wanaingia wanamuona yule kiwete, na walichokuwa wanaweza kukifanya ni kumpa tu sadaka, walikuwa hawana cha zaidi. Ninaamini kabisa inawezekana kama madaktari walipita pale. Ni kweli sio kweli? Walipita madaktari pale kwenye mlango mzuri wakiingia kufanya ibada. Walimuona, na walichokifanya cha zaidi sana kwa huyu kiwete, walimpa hela kidogo, wakaingia ndani. Naamini waliingia makuhani pale kila siku, walikuwa wanaingia kwenye ule mlango mzuri makuhani. Na wengine wamesoma kwa miaka mingi makuhani, wanaingia pale. Lakini walichokifanya cha zaidi kwa huyu mtu ni kumpa hela ndogo ndogo, na bado uwete wake ulibaki kuwa pale pale. Lakini siku moja, miaka mingi baadaye, Petro na Yohana wanakuja kwenye mlango ule ule, kwenye mlango ule ule, wanamkuta kiwete mlangoni, hawezi kutembea, na akanyanyua mikono yake akisema kwamba nataka msaada wa pesa. Sasa Petro anajua alichonacho ndani yake, akasema tutazame sisi. Akawatazama akasema, sisi hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama, simama. Yule kiwete akasimama pale pale na akaanza kurukaruka na akaingia ndani ya hekalu. Sema amen.
Madaktari waliokuwa pale kwenye hekalu wakabaki wametoa macho. Mafarisayo walikuwa pale wamebaki wametoa macho. Watu wote wanashangilia. Wakawachukua Petro na Yohana, wakataka kujua hawa watu wamesomea wapi elimu hii. Biblia inasema walipofuatilia wakakuta wao kwa kweli walikuwa wavuvi wa samaki. Hawajawahi kwenda shule, hawajawahi kwenda kwa waganga. Biblia inasema lakini wakatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu, kwamba walikuwa pamoja na Yesu, kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Haleluya! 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 Kule kuwa pamoja na Yesu wakapokea maarifa ya Mungu, wakapokea ufahamu wa Mungu, wakapokea elimu ya Mungu, wakaanza kufanya mambo ambayo watu wengine hawawezi kufanya. Watu wengine hawawezi kufanya. Pia kelele sema amen. Pia kelele sema amen. Nakupa habari njema wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza hapa, kama leo utaamua kupokea maarifa ya Mungu leo, mambo yako yatabadilika. Yaliyokuwa hayawezekaniki yataanza kuwezekanika. Hata kama ulikuwa huoni njia, utaanza kuona njia. Hata kama ulikuwa huoni mlango, utaanza kuona mlango. Hata kama mambo yako yalikuwa hayaendi, yataanza kwenda. Hata kama kuna wachawi walikuwa wameweka beria, utakuwa na maarifa ya kuibomoa hiyo beria na kuendelea na safari yako. Yuko Yesu anayefanya maajabu haya. Pia kelele sema amen. Pia kelele sema amen. Hebu mtukuze Yesu kwa makofi yako. Mtukuze Yesu kwa makofi yako. Haleluya. Nakupa habari njema. Mimi ni shahidi. Nimemwona Yesu akifanya mabadiliko kwa watu. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sasa haya maarifa yanapatikanaje? Yanapatikanaje? Nitakupa vitu vitatu vitakavyosababisha upokee haya maarifa kwa mujibu wa maandiko. Naamini kwamba umeshajua kwamba kumbe nikipokea haya maarifa, hayo maonezi niliyokuwa nayo sitaonewa tena. Umekuwa ukionewa mno kwa sababu umekosa tu maarifa. Unajua ni kama mtu ambaye una haki zako lakini hujui kujieleza, unaweza hata ukafungwa jela. Na wewe una haki lakini unafungwa jela. Si wote walienda jela wamekosa, hapana. Wengine wameshindwa tu kujieleza, hawana maarifa ya kujieleza. Sasa hata wewe hali yako ulionayo si kwa sababu Mungu anataka uwe na hali hiyo, ni kwa sababu tu umekosa kujua maarifa ya Mungu. Lakini leo nataka nikupe picha ya haya mambo ili akusaidie kutoka mahali ulipo sasa. Katika kupitia Biblia yangu nimeona yako mambo matatu yatakayosababisha upate maarifa. Jambo la kwanza linapatikana kwenye kitabu cha Mithali sura ya kwanza. Mithali sura ya kwanza. Mithali sura ya kwanza. Kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Leo wanaotengeneza ndege, wale madaktari, maprofesa kule hospitali wanasomea miaka mingi sana kupata hiyo elimu ya kuunga mtu mifupa ya mtu, kumtibu mtu magonjwa ya moyo. Wanaweza kusomea miaka mingi sana kupokea hayo maarifa ya kibinadamu. Lakini maarifa ya Mungu, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali sura ya kwanza, jambo la kwanza atakalofanya upate maarifa hayo, anasema hivi mstari wa 7, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Nasikia amen ya watu wachache. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Haleluya. Haleluya. Labda ningeongeza na neno pale ili uelewe vizuri tafsiri nyingine. Kuokoka ni chanzo cha maarifa. Haleluya. Kuokoka ni chanzo cha maarifa. Ukiokoka tayari maarifa ya Mungu yanaanza kwako. Huna sababu ya kusomea miaka mingi sana. Cha kwanza tu ni kuokoka.
Kuokoka ni kama kujiunga na shule. Mtu anapojiunga na shule, anapojiunga na kulipa ada, halafu anakuwa ni mwanafunzi halali, hata kama akifanya mtihani anajulikana kwamba huyu ni mwanafunzi fulani, na anapewa maksi zake, na ile ya kitaifa inafahamu kwamba kuna mwanafunzi fulani amefanya mtihani. Kama umeingia darasani na haujajiandikisha na haujulikani, hata kama utafanya mtihani haujulikani popote. Sasa kuokoka ni kufungua mlango wa kujulikana na mbingu, ya kwamba yuko mtu hapa. Sema amen. Kuokoka ni chanzo cha maarifa. Nasema hivi, kuokoka ni chanzo cha maarifa. Kuokoka ni chanzo cha maarifa. Unaweza hata kama ulishia darasa la 7 au la 4 au la kwanza au ulishia kwenye mkungugu, ukiokoka hayo maarifa ya Mungu yanaanza kuja kwako. Ufahamu wa Mungu unaanza kuja kwako. Pia kelele sema amina. Pia kelele sema amina ya kutosha. Kuokoka, ukiokoka tu tayari shetani anafahamu huyu mtu sio mtu wa kawaida. Ndio maana maandiko yanasema hapa, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu hajasoma, hajaenda shule, ameishia darasa la 4, kama Petro na Yohana wanaenda kwa kiwete, wanamwambia kiwete nyanyuka, kiwete ananyanyuka. Hawana elimu ya kibinadamu, lakini walikuwa na Yesu Kristo, lakini walikuwa wameokoka, lakini walikuwa wanatembea na Yesu. Hawa watu wakawa na maarifa ya Mungu. Nakupa habari njema siku ya leo. Wokovu sio ujinga, wokovu ni akili. Wokovu ni akili. Wokovu ni ufahamu. Wokovu ni kumjua Bwana. Wokovu ni kuwa na ushindi. Wokovu ni kutembea na maisha ya ushindi hapa duniani. Haleluya! Haleluya! Wokovu sio mjinga. Wewe usione watu wanatembea vichwa chini ukafikiri kama kondoo, hawajielewi vizuri. Nakupa habari njema ya kwamba hawa watu wana akili za ajabu sana. Mashetani yakiwaona yanapiga sauti, mapepo yakiwaona yanapiga sauti. Maadamu umeokoka ndani yako shetani hakuwezi. Haleluya! Siku moja mahali fulani, tena kwa wale watu wa siku nyingi wanafahamu, kuna siku moja mtu mmoja anaitwa Ben Kiko, alikuwa mwandishi wa habari hapa Dodoma wa TBC, wakati walikuwa wanasema radio ya taifa, radio ya taifa hapa Dodoma hapa. Akasema hivi kwamba yuko kijana mtoto mdogo, alikuwa kama na miaka 7-8 hivi, mtoto mdogo. Sasa wazazi wake wanaenda kanisa lingine huko mbali, na lakini wanamwacha huyu mtoto kwenye kanisa la karibu hapo la walokole, wanaitwa walokole. Sasa kale kitoto kawa kanaenda kwa walokole, kana miaka 7, kana miaka 7. Sasa kakiwa pale kwa walokole, kakawa kanasikia habari za Yesu, kakawa kanaona watu wanaombea wagonjwa, watu wanafukuza mapepo, kanaona. Unajua watoto wadogo wana ufahamu wa hali ya juu sana, wanaweza kuona mambo hata kama unafikiri kama mjinga mjinga haelewi, lakini kuna vitu fulani anashika. Sasa huyu mtoto baba yake alikuwa hakimu, kwa mujibu wa maelezo ya yule Ben Kiko, alikuwa ameyatangaza kwenye radio na mimi nilisikia. Yule mtoto anaamka ni kama anatoka kwenye usiku wa manane wa usingizi. Anasema angalieni hapa kuna nini? Akasema mimi nilisema tu simama, amesimama tangu saa 9 amesimama mpaka asubuhi. Ikabidi asubuhi ndio akakamatwa na polisi akapelekwa kule. Nataka kusema nini hapa? Huyu ni mtoto mdogo, hana uelewa mkubwa sana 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 sana, lakini tu kule kuamua kwamba siku moja kaongozwa sana toba, akasema nimekubali Yesu, tayari maarifa yameingia ndani yake. Alipotamka neno, shetani akasimama, mapepo yakasimama, nguvu za shetani zikasimama. Nataka niseme kwako kwamba haya maarifa ya Mungu ukiyapokea haya maarifa ya Mungu yatakufanya ushinde nguvu za shetani. Pia kelele sema amen. Pia kelele sema amen. Pia kelele sema amen. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa lazima ukubali kuokoka. Halafu jambo la pili, kitabu kinasema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, anasema Kama mtu amepungukiwa hekima au kama mtu amepungukiwa maarifa, aombe dua kwa Mungu. Aombe dua kwa Mungu. Nazungumza kwa watu ambao wakati mwingine inawezekana ukawa unasema unampenda Yesu au umeokoka, lakini bado kwa sehemu fulani kuna vitu fulani vinakutatiza tatizo. Mwambie Mungu, nahitaji maarifa yako, nahitaji ufahamu wako. Mungu atakupa hayo maarifa. Pia kelele sema amen. Pia kelele sema amen. Lakini jambo la tatu la mwisho, jifunze kusoma Biblia. Uwe mtu wa kupenda Biblia, kwa sababu ndani ya Biblia ndio kuna maarifa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4. Nimalizie na mstari hiyo halafu nikuache. Malizie na mstari hiyo halafu nikuache. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8. Biblia inasema, angalieni nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote. Nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Watu wenye hekima na akili. Mungu atakupa akili kwa kusoma maandiko. Chukua muda wako mwingi kusoma Biblia. Chukua muda wako mwingi kujifunza neno la Mungu badala ya kufanya vitu vingine. Kadri unavyoendelea kujifunza neno la Mungu, utapokea maarifa mengi na utaanza kuona hofu na mashaka vinaondoka, na neema ya Mungu itakuwa juu ya maisha yako. Pia kelele sema amen. Pia kelele sema amen. Nimezungumza na wewe ndugu yangu unanisikiliza kwenye TV na unaonitazama. Mungu akupe neema, Mungu akupe ufahamu huu, na Mungu akupe akili hii. Moyo wangu natamani kuona Mungu akikufanyia kitu kipya kuanzia sasa. Hata kama umepita kwenye mapito makubwa, nasema kwamba yuko Mungu atakayekubadilisha. Atabadilisha hali yako, atabadilisha uchumi wako, atabadilisha hali ya hewa, na utaanza kuona mambo mapya yakianza. Usizani kwamba Mungu anakuchukia, lakini kwa sababu tu ulikosa kuwa na ufahamu wa kujua juu ya Mungu. Sasa huu ni wakati wako wa kuamua we mwenyewe. Na chanzo na kitu cha kwanza kabisa, ukubali kumpa Yesu maisha yako. Ukubali kumpa Yesu maisha yako. Na kama uko tayari, nataka nikuombee. Sasa funika macho pale ulipo. Mimi nataka nikuombee. Funika macho. Halafu baada ya kufunika macho, nataka useme maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako jinsi nilivyo. Ninaungama dhambi zangu zote nilizozitenda. Sikujua ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, unaweza kubadilisha maisha yangu. Kwa hiyo nikajiingiza kwenye mambo ambayo yameendelea kunitesa. Usiku wa leo ninaamua kumkataa shetani na kazi zake zote na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi na mfalme wa maisha yangu. Tangu sasa naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Tangu sasa niwe mtu mpya. Unipe ufahamu wa kimbingu, unipe elimu ya kimbingu, unipe maarifa ya kimbingu, ili niweze kuishi katika ulimwengu huu katika hali ya usalama na utulivu. Yote ambaye yamekuwa yakinizunguka ni kwa sababu sikuwa na maarifa yako Mungu. Shetani alininyanyasa kwa sababu sikuwa na maarifa yako Mungu. Lakini sasa nakubali kupokea elimu yako na wokovu kutoka kwako, katika jina la Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa weka mkono wako kifuani, nataka nikuombee. Baba Mtakatifu, namleta ndugu huyu mikononi mwako, ukamtie nguvu kuanzia sasa, nami navunja kila roho ya shetani juu yake. Kama alinyanyaswa na shetani, kama alinyanyaswa na mapepo, kama alinyanyaswa na wachawi, kama alinyanyaswa kwa sababu alikosa maarifa, leo maisha mapya yaanze kwa mtu huyu. Nyumba yake iwe na amani kuanzia leo. Wale mapepo walikuwa wanamtesa, kwa jina la Yesu aliye hai, yakahame kwenye nyumba hii, yakamwachie kwa jina la Yesu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na mtu huyu, na Mungu uwe pamoja naye katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, Mungu akubariki sana. Naamini ya kwamba neno hili litakujenga, limekuinua, limekutia moyo na litakupeleka hatua nyingine mbele yako. Mungu akutie nguvu. Na nakushauri kwamba maadamu umekubali kuokoka, basi tafuta makanisa ya watu waliookoka, watu wanaozungumza habari ya wokovu, uende hapo ukajifunze neno la Mungu. Na zaidi ya yote, kama utahitaji msaada zaidi, basi kuna namba za simu zinazopita hapo chini ya TV, unaweza kutupigia simu nasi tuko tayari kukusaidia. Mungu akubariki sana. Karibu tena wiki ijayo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bye bye.